Kupasha yale ambayo yanajiri mubashara kabisa. Lakini kwanza tuanze kule katika kaunti ya Nandi ambapo seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cheragei amekemea vikali mauaji ya wakazi watano wa eneo la Angata Barrikoi katika kaunti ya Narok, huku akiwataka maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo kuwajibishwa. Cheragei amedai kuwa maafisa wa polisi waliwapiga risasi watano hao wanajulikana na idara husika na wangepaswa kufikishwa mahakamani hii leo na kushtakiwa na mauaji. Seneta huyo ametaja tukio la hapo jana kama mauaji ya kisasa ambayo hayangestahili kufanyika kwa raia wasio na hatia, huku akishutumu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kile anachosema kuzembea kazini. Aidha, ameitaka serikali kuwapa fidia familia za walioathirika kwenye mkasa huo na kulipa bili za hospitali za majeruhi wote.
The ODPP, the DCI Special Crime Unit, and also Independent Policing Oversight Authority to move to the ground and begin investigations with the view of arresting and prosecuting these rogue police officers who committed extrajudicial killings to innocent Kenyans and injured thousands. I want to appeal to the people of Angata Barrikoi to be calm and peaceful. I know the government agencies are working round the clock to ensure that justice is served to them. As a leader in this country and as an advocate of the High Court of Kenya, I want to assure the community that should they need any legal support, we and a number of us are willing to stand with them so that justice can be served. It is unfortunate that 63 years later, there are still extrajudicial killings. When you are in charge of a docket like Interior, lives are lost and never recovered. It is not like roads where when a road is not fixed, it can be fixed at a later date. So we need also people who had security docket to be sensitive, to be human, to be careful and measured, and to be wise whenever they are making their comments and statements in the public, especially after we have lost lives in Angata Barrikoi and across the country. In fact, the security sector was a bit calm and stable during Kithure Kindiki tenure. We saw the other day National Crime Institute released that there is re-emergence of criminal gangs across the country, where Nairobi has now, I think, 53 criminal gangs. There is Mombasa 73, and across the country, there is re-emergence and lapse of security that police can use force elsewhere to fight insecurity as opposed as to killing and injuring innocent Kenyans.
Bila shaka huyo ni seneta.